Hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV. Mimi ni Rajabu Msangi, karibu tuwe sote. Tukianza na habari za kitaifa, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amewashauri viongozi wa serikali wakiwemo mawaziri kuzima magari yao wanapokuwa hawamo ndani ya magari ili kupunguza gharama za kuendelea kunguruma ikiwasubiri viongozi hao. Tupate taarifa zaidi kutoka bungeni jijini Dodoma.
Spika Dr. Tulia ametoa ushauri huo bungeni jijini Dodoma wakati wa kipindi cha maswali na majibu, ambapo amesema magari ya viongozi wengi wakiwemo mawaziri hayazimwi pale wanapokuwa hawamo kwenye magari hayo. Amesema kumekuwepo na utaratibu usio sahihi wa baadhi ya magari ya viongozi wanapokuwa bungeni au hata kwenye vikao na mikutano mingine wanayaacha yanaunguruma muda wote, jambo ambalo linaiongezea serikali mzigo wa gharama za mafuta.
Kuna jambo ambalo nimekumbushwa leo asubuhi, magari ya viongozi ikiwa ni pamoja na mawaziri na naibu mawaziri yanaendelea kuwaka hapo nje wakati sisi tuko humu ndani. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge mjue, lakini pia upande wa serikali tunatamani tuone magari ya viongozi yakishamshusha kiongozi, sio tu hapa bungeni, nchi nzima, ikishamshusha awe ni mwenyekiti wa halmashauri, awe ni meya, awe ni katibu mkuu, awe ni kiongozi yoyote, ukiacha wale viongozi ambao kwa itifaki yao inabidi magari yaendelee kuwaka, magari mengine yote inabidi wakishamshusha kiongozi yazime na dereva ashuke humo kwenye gari, kwa sababu matumizi ya pesa kwenye eneo la mafuta yanakuwa makubwa sana kwa sababu ya magari kuendelea kuwaka wakati kiongozi hayupo kwenye gari, ameshashuka, ana mkutano wa saa 2, saa 1, gari inaendelea kuwaka. Kwa hiyo hilo mlitazame, na Mheshimiwa Waziri Mkuu huko hapa, tunatamani tuone mabadiliko kwenye hilo eneo ili matumizi ya serikali yapungue kwenye eneo la mafuta.
Amesema gharama za mafuta zinaendelea kuwa kubwa kwa sababu ya kuacha magari yakiwaka hata yasipotumika, na kueleza kuwa bunge lingetamani kuona mabadiliko kwenye eneo hilo. Lucia Wilbert, Mlimani TV.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amewaasa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutokuwa na hofu na vikundi vya uhalifu vilivyoripotiwa hivi karibuni na badala yake washirikiane na jeshi hilo kutokomeza vikundi hivyo. IGP Simon Sirro amewaonya baadhi ya watu wanaojihusisha na uhalifu kwenye malori, akisema jeshi la polisi limeanzisha doria kwenye barabara kuu na kuwataka madereva kuendelea kuchukua tahadhari.
Baadhi ya uhalifu tukianzia hapa Dar es Salaam, lakini jana nilikuwa naangalia kwenye klipu haya maeneo ya kwenda Singida kwenda Nzega. Niwahakikishie Watanzania kwamba tunakwenda vizuri, na kwa mfano waliofanya matukio kule Singida kwenda Nzega wamekamatwa wote na wanakiri hilo tukio, hayo matukio. Lakini na moja asubuhi wameniambia wamemkamatia Kagera. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Lakini jambo kubwa ambalo nitaka kulizungumzia kuhusu haya matukio ambayo yametokea madereva wa malori, niwaombe sana, kwa sababu hao wahalifu wanaangalia fursa. Wanamwangalia, wanaona dereva yuko kwenye lori moja amepaki, anapata chakula, anapokwenda kupanda kwenye lori yule mhalifu anakwenda kumuomba lifti, wanakubaliana kwamba nitakupa shilingi 10,000 20,000 unipeleke mpaka mahala fulani. Kwa hiyo anapombeba anajua ni raia mwema, ni mtu mwema, ameomba msaada. Anapokwenda, anapoona kumefika kwenye msitu fulani, ndiye anamgeukia, baadaye madhara haya yanatokea. Kwa hiyo niwaombe sana, huna sababu ya kumpa mtu lifti au kuchukua fedha ya mtu ambaye huwezi kujua ana lengo gani. Lakini mbaya zaidi, wanaelewa kwamba yale mabasi, yale malori hayaruhusu kubeba abiria.
Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Rufiji limewakamata watuhumiwa 59 kwa tuhuma za makosa mbalimbali ya uhalifu ikiwemo wizi wa mifugo, ubakaji na utumiaji wa dawa za kulevya. Tupate taarifa zaidi.
Kamanda wa mkoa wa kipolisi Rufiji Kungu Malulu amesema watuhumiwa pamoja na vielelezo mbalimbali zikiwemo nyara za serikali wamekamatwa kufuatia operesheni maalum iliyoendeshwa na jeshi hilo. Amesema miongoni mwa vielelezo vilivyokamatwa ni pamoja na pikipiki 7 zikiwemo 4 zilizokamatwa wilaya ya Mkuranga huku nyingine zikikamatwa wilaya ya Rufiji na Mafia.
Katika operesheni hiyo tumefanikiwa kukamata pikipiki 7 Baadaye tutawaonyesha, ambako katika wilaya hii tuliyoko hapa Mkuranga tuna pikipiki 4 zimekamatwa. Wilaya ya Kibiti ilikamatwa pikipiki moja, Mafia pikipiki moja na Rufiji pikipiki moja, jumla pikipiki 7. Vile vile tumekamata televisheni 8, laptop 3 na vifaa mbalimbali vya kuvunjia vikiwemo mikasi miwili, kifaa cha kufungulia madirisha haya ya kisasa. Watu wanafikiri kwamba ukiweka madirisha haya ya aluminium unakuwa salama, lakini wahalifu wamekuja na mbinu ya kutengeneza vifaa ambavyo wanafungua kwa urahisi sana haya madirisha. Nayo tumeweza kufanikiwa kuwapata watuhumiwa wakiwa na vifaa hivyo vya kuvunjia. Operesheni hii imekuwa madhubuti sana. Hivyo nilivyovitaja ni vichache, baadaye tutawaonyesha. Tumeweza kuwakamata watuhumiwa na vielelezo pamoja na simu 23. Mtaziona simu mbalimbali ambazo ama zimekwapuliwa kwa wahanga wa matukio ama ziliibiwa wakati wa uvunjaji wa matukio mbalimbali kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo operesheni hii ni kali, operesheni bado inaendelea. Tuwashukuru sana, tunatoa wito kwa wananchi kuwashukuru sana wa mkoa wa kipolisi Rufiji. Waendelee kutupa ushirikiano, kutuamini vyombo vya ulinzi na usalama, ili hatimaye mafanikio kama haya ya kupatikana kwa vitu mbalimbali ambavyo vimeibwa kwenye majumba yao viweze kupatikana.
Kwa upande wa matukio ya usalama barabarani, Kamanda Malulu amesema jumla ya magari 2550 yalikaguliwa ambapo yaliandikiwa jumla ya makosa 1058. Kati ya makosa hayo 952 ni makosa yanayohusisha magari na 106 ni makosa ya pikipiki.
Katika kipindi hichi cha operation tumekamata jumla ya magari 2550 na magari 1058 yameweza kuadhibiwa kwa kutozwa fine. Tuko very strict. Tuko very strict na kuhakikisha kwamba tunachukua hatua madhubuti sana, madhubuti kwa madereva ambao watakiuka sheria za usalama barabarani. Vinginevyo wakifuata sheria za usalama barabarani, wakazingatia weledi, mafundisho waliofundishwa wakati wanasoma udereva, hatuna shida nao. Vinginevyo tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria.
Kamanda huyo wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji amewashukuru na kuwasihi wananchi wote waendelee kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na kwamba jeshi hilo litaendelea kuwasaka wote wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu. Rajabu Msangi, Mlimani TV.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Kaspari Mmuya amehimiza wananchi ambao bado maeneo yao hayajatambuliwa kwenye zoezi la uwekaji anwani za makazi kujitokeza kwenye ofisi za serikali za mitaa au kijiji ili uongozi uwawekee namba. Tupate taarifa zaidi.
Amezungumza hayo katika ziara yake ya kikazi mkoa wa Lindi alipotembelea kujionea utekelezaji wa zoezi la anwani na makazi ambalo limetambua barabara na mitaa 7972 na majengo na viwanja 334,771 na kuingizwa kwenye mfumo wa NAPA.
Ni wajibu wetu kama kanuni za anwani ya makazi ambazo zimewekwa na TAMISEMI katika kanuni yetu namba 20 inayozungumza ni wajibu wa mmiliki wa mwenye nyumba kuweka namba hiyo kwenye nyumba yake. Lakini pia ni wajibu wa kila Mtanzania, kila mwananchi kulinda miundombinu iliyowekwa kwenye zoezi hili. Hiyo kwenye kanuni namba 21 inaeleza wajibu wa mwananchi. Kwa hiyo kama wananchi wakiweza kufanya hivi, maana yake nchi nzima hii itakuwa inatambulika kwa kila Mtanzania anaishi wapi.
Ameongeza kusema mitaa ambayo haijabandikwa vibao na jina amepewa mpango kazi na miundombinu inatengenezwa kwa kushirikiana na TANROADS pamoja na TARURA katika barabara zinazohusu taasisi hizo, huku akieleza kuwa uelewa wa wananchi katika kulipokea na kulitekeleza jambo hili ni mkubwa kwa sababu wameshirikishwa.
Nyumba zote wameweka namba na barabara nyingi zimetambuliwa kwa majina, na asilimia kubwa barabara hizo zimewekewa miundombinu, nikimaanisha nguzo pamoja na kibao cha jina. Kwa yale ambao mitaa ambayo haijafanyiwa hayo, Wameenda kunionyesha mpango wao na nimeona miundombinu hiyo inatengenezwa na wanashirikiana vizuri sana na taasisi zetu ikiwemo TANROADS pamoja na TARURA katika kutengeneza hiyo miundombinu hasa ya barabara zile za TARURA na zingine za TANROADS. Hilo mimi kwangu limenifurahisha sana.
Akihitimisha, kaimu meneja wa TARURA mkoa wa Lindi Engineer Dawson Pasco amesema wataweka nguzo na vibao 3042 katika mkoa mzima wa Lindi ili kufidia sehemu ambazo hazijawekwa vibao.
Kuwekewa nguzo na vibao vyake. Kwa hiyo tutaweka vibao au tutaweka nguzo 3042 katika mkoa mzima wa Lindi. Tunatambua kwamba wenzetu wa halmashauri tayari walishaanza kuweka vibao kwa baadhi ya barabara zetu. Kwa hiyo sisi zile vibao tutakavyotengeneza tutafidia vile mitaa ambayo haijaweka ili kushirikiana nao kuhakikisha zoezi la kuweka miundombinu kwenye mitaa kwa ajili ya zoezi la makazi linafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Theofrida John, Mlimani TV.
Shirika la Viwango Tanzania TBS limetoa semina kwa wadau mbalimbali wa vipodozi kuhakikisha wanazingatia viwango vya ubora wa bidhaa zao kwa maslahi mapana ya Watanzania. Aklem Kumbata anaripoti.
Akifungua mkutano uliokutanisha TBS na wadau wa vipodozi wenye lengo la kutoa elimu juu ya uzalishaji, uingizaji na uuzaji wa vipodozi bora na salama nchini, Dr. Athmani Yusufu Ngenya amesema kuwa jukumu na wajibu wa TBS ni kudhibiti ubora wa bidhaa, hivyo lengo la mkutano huo ni kuhimiza uzingatiaji wa viwango vyenye tija kwa taifa.
Hivi karibuni kumekuwa na tafiti zimefanywa duniani na kuonekana kwamba baadhi ya viambata ambavyo hapo awali vilikuwa vinaonekana kwamba vinaweza vikatumika kwenye vipodozi, imegundulika kwamba matumizi yake kwa muda mrefu vinaleta athari kwa wanadamu. Sasa kama TBS, kama Shirika la Viwango Tanzania, tuna wajibu wa kulinda wananchi wetu katika kila hali. Baada ya kupata taarifa hiyo tukaona kwamba nasi tuwalinde wananchi wetu kwamba wasiweze kutumia vipodozi vyenye viambata hivyo. Kwa hiyo tukaona kwamba tuwaite watu wanaoshughulika na utengenezaji, uingizaji na usambazaji na uuzaji wa biashara ya vipodozi kwa ujumla. Kwa hiyo madhumuni hasa ni kukaa na ndugu zetu wafanyabiashara wanaohusiana na masuala ya vipodozi ili kuambia kwamba kupeana elimu na kujadiliana na kuambia kwamba matumizi ya vipodozi yenye viambata hivyo vitatu hapo awali vilikuwa vinatumika na vilijulikana kwamba havina maneno, lakini imegundulika, tafiti zimekuja zimeonyesha kwamba matumizi yake kwa muda mrefu vinaleta madhara. Kwa hiyo tumekuja kukaa na ndugu zetu wafanyabiashara wa vipodozi ili kuambia kwamba waache kuingiza vipodozi yenye viambata hivyo.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa vipodozi wamesema kuwa semina hiyo ina umuhimu kwao katika kuhakikisha Watanzania wanavitumia vipodozi bora visivyokuwa na madhara.
Mimi nafikiri watu tuende kwa kukubaliana na vile tunavyoelekezwa, ni kwa faida yetu, sio kwa faida ya TBS, hapana, ni kwa faida ya jamii nzima, kwa sababu hata wewe leo utatumia utapendeza, lakini madhara yake ni makubwa zaidi, kwa sababu sasa kama hivyo unaambiwa inaenda kuathiri mfumo wa uzazi, unaenda kuleta saratani, na unajua matibabu ya saratani yalivyo gharama. Sometimes tunakwenda kuipa serikali mzigo mzito kwa ajili ya kugharamia wale wagonjwa wa saratani, lakini kumbe tunaweza kuepuka kwa kuacha. Mbona kuna vipodozi vingine ambavyo tunaweza kutumia na bado ngozi zetu zikaonekana vizuri, afya zetu tukanusurika kiafya, tukaendelea na maisha yetu kawaida.
Imekuwa kwa wafanyabiashara mara nyingi sana wanashinda kuelewa hili, wanaweka sana maslahi mbele kabla ya kuangalia afya za watu. Kwa TBS nimeshukuru sana, wametoa listi nzuri, wametoa listi ambayo inaelezea vizuri madhara, na kwa ushauri wangu kwa wafanyabiashara ni kwamba tufuate sheria na pia tujali afya za watumiaji, kwa sababu leo unampa anatumia, kesho anapata madhara, hatumii tena bidhaa yako, anakwenda hospitali kujitibu. Sasa itakuwa kila siku unapoteza wateja kwa ajili ya kutafuta pesa. Lakini kama tukijali afya zao na tukachukua product zile ambazo zinatakikana kwa mujibu wa sheria, sidhani kama tutapata tena madhara na biashara itaendelea kama kawaida.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Aklem Kumbata inatupeleka mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa. Na Tumerejea tena na sasa ni habari za kimataifa. Wanajeshi wasiozidi 500 wameidhinishwa na rais wa nchi hiyo Joe Biden kuingia nchini Somalia ili kukabiliana na kundi la Al-Shabaab. Mkusanyiko wa habari za kimataifa na Justin Kosan.
Vikosi vya Marekani vilivyopewa jukumu la kukabiliana na kundi la kigaidi la Al-Shababu havitalazimika tena kusafiri hadi Somalia kutoka nchi jirani baada ya maafisa kutengua uamuzi ambao maafisa wanalaumu kwa kuruhusu ushirika wa Al-Qaeda kukua na kuwa na nguvu zaidi na hatari sana. Jumatatu, Rais Biden aliidhinisha kutumwa kwa wanajeshi wasiozidi 500 katika taifa hilo la Afrika Mashariki ili kuwa na idadi ndogo ya wanajeshi wa Marekani nchini Somalia katika juhudi za kulilenga vyema kundi la Al-Shababu na viongozi wake. Afisa mwandamizi wa utawala aliwaambia waandishi wa habari. Uidhinishaji huo mpya unabatilisha uamuzi wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump wa Disemba mwaka 2020 wa kuwaondoa wanajeshi 700 wa kikosi maalum ambao walikuwa wametumwa Somalia kufanya kazi na wanajeshi wa Somalia na kuwataka badala yake waingie nchini humo mara kwa mara kusaidia, hatua ambayo utawala wa sasa ulikataa na kusema kwamba ni mbaya. Na serikali ya Mali inayoongozwa na kiongozi wa mapinduzi imetangaza kuwa vikosi vyake vya usalama vimezuia jaribio la mapinduzi ambalo imesema liliungwa mkono na nchi moja ya magharibi ambayo haikutajwa. Tangazo hilo ni msukosuko wa hivi punde zaidi kutokea Mali ambako Kanali Assimi Goita aliongoza mapinduzi mara mbili katika mwaka wa 2020 na 2021 kabla ya kuwa rais wa taifa hilo la Afrika Magharibi. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa serikali Kanali Abdoulaye Maiga haikutaja nchi ambayo inatuhumiwa kuunga mkono njama ya mapinduzi. Hata hivyo, mahusiano na mtawala wake wa zamani Ufaransa yamedolola pakubwa chini ya uongozi wa Goita, hali iliyolazimu jeshi la Ufaransa kuanza kuwaondoa askari wake ambao walikuwa nchini humo kwa miaka 9 wakipigana na wanamgambo wa itikadi kali. Maiga amesema bila kutoa maelezo zaidi kuwa jaribio hilo la mapinduzi lilizimwa Jumatano wiki iliyopita. Amesema usalama umeimarishwa kwenye vituo vya ukaguzi kwenye barabara za kuondoka mji mkuu Bamako ili kuwasaka wahusika. Justin Kosan, Mlimani TV.
Kabla ya kuhitimisha Dunia Duara, ni kuache na usemi huu: mwanzo naweza kulikataa jambo likawa na kheri ndani yake, kisha ukaling'ang'ania jambo lenye shari ndani yake. Kuwa makini. Salia na Mlimani TV. Naitwa Rajabu Msangi. Kwa heri kwa sasa.